Nimeokolewa mimi ni kwa neema, sio kwa matendo, sina la kujisifu. Nilipobatizwa nilivalishwa nguo nyeupe, ambao ubatizo alinionya nisichafue. Kilichofuata ni komunyo ya kwanza, sherehe kabambe, pombe haikukosa. Kasisi wa kwetu alisema sio vibaya, tunywe kidogo ili mradi tusijileweshe. Ajabu, pombe ya kwetu Moshi Kilimanjaro ilinilewesha, nguo zote nikazichafua. Ambao ubatizo liniambia nisiogope, makosa kidogo taungama nitasamehewa. Nilijilaumu nkajisikia vibaya, kutenda mema mimi nilitaka lakini sitendi. Mwendo wa pole, unyenyekevu, vyote ni bure. Nilijikuta roho yangu ninaichafua, huzuni. Mwisho wa wiki, siku ni Ijumaa, 72 mwaka sitousahau milele. Kasisi wa kwetu alinichapa vibaya sana kwenye sanduku lile la kuungama madhambi. Niliungama nimeongea na Jeni, aliuliza ni Jeni yupi, nikamueleza. Kumbe Jeni alikuwa rafiki yake, alinichapa na kuniambia sitosamehewa. Huzuni. Nilianza kujiuliza maswali, miaka mingi ilipita sikupata jibu. 1980 nikaokolewa, nilitubu kwa Mungu wangu akanisamehe. Nilimwambia niliongea na Jeni, Mungu Baba akanisamehe bila kunichapa. Naye Jeni hajaolewa mpaka leo, naye kasisi hajaoa mpaka wa leo. Ajabu. Sina chuki na Katoliki ni yangu, Faustini jina walonipea ni wao, walinipea na sakramenti ya kipaimara. Magoli mengi yalinifunga shetani mbaya, ikiwezekana waruhusiwe waoe, wasichafue maji bure na wao hawanywi. Visa vingi vimetokea duniani kote, makasisi wanalawiti vijana wadogo, aibu.